Yale masharti uliopewa hakikisha hauharibu sharti hata moja. Ukiharibu sharti hata moja, mizimu hiyo bibi wage na adhabu kali sana. Kwa hiyo hakikisha haufanyi kitu chochote kile yani, na ufuate yale yote ambayo umenanilia, utatibiwa vizuri na mambo yako yataisha, utatolewa uchafu wote uliokuwa umewekewa kwenye mwili wako, yani wewe utakuwa ni mpya kabisa. Kwa hiyo zingatia masharti, mimi nakuomba. Akaniambia unamuona huyo binti, huyo binti anaoenda hapo ni mjukuu wake. Na huyo binti ndio kapewa mamlaka yote. Umeona? Na huyo binti anamwangalia jicho la tatu. Na huyo binti unapomuona hapo, huyo binti masharti yake yeye mwenyewe hapo, hatakiwi kutembea na mwanaume yoyote yule. Umeona? Kutokana na kazi yake aliyopewa. Kwa hiyo yani yeye ana umri wake utakaofika atembee na wanaume, lakini sasa hivi bado. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana naye. Kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyokuona wewe, wewe ni mjanja mjanja sana. Kuwa makini. Kanambia haya mzee, mimi nikamwambia mimi mzee nitakuwa makini. Huu ni ujanja tu, naonekana ni ujanja tu, lakini sina lolote. Akasema haya, mimi nakuona tu jinsi ulivyo, haya. Basi yule mzee akawa ameondoka. Mimi nikawa pale nimekaa nimetulia. Basi baadaye kati ya wale wagonjwa waliokuwepo pale pia, na hawakuwepo wanawake wenyewe, pia hata wanaume pia walikuwepo, kulikuwa na vijana kama watatu. Baadaye vijana walikuwa wameenda wao shambani, baadaye wakawa wamerudi. Sasa walivyokuwa wamerudi pale, mimi sikujua kama kuna vijana wako pale. Vijana waliokuwepo ni wadogo wadogo tu wa size ya kati, lakini baadaye walikuja vijana ambao walikuwa wananizidi hata umri wakubwa kubwa. Baadaye wakaja wakanikuta mimi nimekaa nimekaa zangu sehemu tu nimetulia, wakanifuata pale, wakaja wote wakanisalimia nini pale, tukabadilishana salamu. Basi wakawa wameondoka. Walipoondoka baada ya kusalimiana nao, hatukuongea nao kitu chochote kile, wakawa wameondoka. Basi baadaye wameenda zao huko, nahisi watakuwa labda wametokea shambani, wakawa na njaa na nini, wakaona ngoja kwanza wakarekebisha matumbo, mambo yao yakae sawa. Haya kuja. Baadaye nimekaa kaa pale, nikawa nimeitwa, sema njoo ule chakula tayari. Akasema basi sawa. Kaenda pale nikakuta msosi umetengwa na nini. Basi mimi nikakatiwa zangu viugali vyangu pale, nikawekewa pembeni ugali na dagaa na mchicha na maharage. Basi wale wanyama wakaendelea na nyama pale, maana kulikuwa nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku. Kwa hiyo yani kuhusu mamboga kama kibao, yani hawawazi kuhusu mboga kule. Basi gonga gonga pale msosi, baadaye nikawa nimeondoka. Baadaye nikawa nimeshiba, nikawa nimeenda kwa pembeni, nimekaa zangu tu nimetulia. Baadaye masera wamemaliza na wenyewe kupata msosi, wakawa wamekuja pale nilipokuwa nimekaa. Basi tukaanza kupiga stori, kuulizana wewe ni mwenyeji wa wapi, umetokea wapi na nini, kufahamiana. Si unajua kawaida ya Mtanzania, unapofika sehemu lazima watu watataka kujua wewe ni nani, umetokea mazingira gani, umeona, na una shida gani wewe kuleta mazingira haya. Kwa hiyo wanataka kujua ili wakuelewe zaidi, ili hata kama wanajua, wanaishi na wewe wanajua kabisa huyu bana ametokea sehemu fulani na shida iliyomleta shida moja mbili tatu. Basi kana wakati tunabadilishana maongezi pale, ilikuwa sasa ilikuwa kama mshale saa 11 12 kasoro jioni. Wakati tuko pale tunazungumza, yule binti akawa amerudi. Sasa baada ya kurudi akatukuta tumekaa wote watu wanne, maana wale jamaa walikuwa watatu na mimi tulikuwa watu wanne. Basi baada ya kufika pale alikuwa amejitusha ule mfuko, akaweka ule mfuko wake pale, akasema, akanambia, wewe mgeni na shida na wewe. Akaniita hivyo hivyo, akaniambia wewe mgeni na shida na wewe, samahani. Nikamwambia bila samahani, umeshatoka kwa polini? Akasema yeye nimeshatoka poli. Haya. Basi nikaenda. Nikamwambia vipi? Akaniambia fresh. Niko poa, niko poa. Akaniambia mbona umekaa na? Nikamwambia sasa nimewakuta hapa, kwa hiyo mimi nisikae na watu nimewakuta hapa. Haya. Haya, angalia wasikushawishi na mambo yao ya kijinga kijinga. Umeona? Nikamwambia mambo ya kijinga kijinga, mambo gani? Wana mambo tu ya upuzi upuzi tu. Yaani unajua walishaga ugua wakachanganyikiwa, unavyowaona hapo akili zao haziko vizuri. Kwa hiyo hata kuna maneno unaweza wakawa wanaongea, yani wanaongea ovyo ovyo, kwa hiyo unaweza kuwa unawasikiliza na usiyafanyie kazi. Umeona? Kwa hiyo wanaongea ongea tu bila mpango. Kwa hiyo akili zao hazijatulia vizuri. Sema haya. Akasema fresh, akawa ameondoka. Basi kuondoka mimi nikawa nimerudi kwa wale masera pale kukaa. Sasa wakati nimekaa, yule Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Fredi. Yule Fredi akaniambia, bana sikia nikwambie, unaona huyo binti aliyokuja tie, huyo binti ni mjukuu wa yule bibi. Yaani binti wa kijana wake. Umeona? Kwa hiyo yule binti anataka kumkabidhi hiyo kazi na kuna masharti amepewa. Huyo binti ndo yani ndo kila kitu, yani ndo kila kitu sasa hivi, yani huyo madawa yote ndo anachimba yeye, na baadhi ya matibabu yeye ndo anasimamia matibabu yote. Kwa hiyo kuwa naye makini sana. Huyo binti ana masharti yake, lakini huyo binti ukiwa naye mazoea ya karibu sana, yule bibi waga hapendi. Na yule bibi akikuona una mazoea sana na huyo binti, anaweza kuwa asikupe matibabu. Yaani akakufukuza tu hapa na matibabu usipate, kwa sababu huwa hapendi kumuona yule nani, yule binti ana ujirani, yani ana ukaribu na wagonjwa wanaokuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo alishampa masharti, yani hatakiwi kutembea na mgonjwa aliyokuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo kuwa naye makini sana. Sisi tunakutahadharisha, wengi tushaona wengi walishafukuzwa hapa na wengine waliharibiwa na kuharibiwa kabisa. Kwa hiyo kuwa makini na uangalie ambacho kimekuleta hapa. Sisi tunakuambia, maana sisi wenyewe tulikuja hapa kidogo tupate shida, lakini ni basi tu. Basi baada ya msera kuniambia, bana, unajua huyo binti hapo, huyo binti ndio kila kitu. Na huyo binti masharti yake makubwa hapa ni kuto kutembea na mtu yoyote hapa, na masharti huyo mama ndivyo yalivyo. Kwa hiyo jitahidi sana ndugu yangu, tukusisitiza jitahidi sana. Huyo binti ana tabia fulani hivi yani ya kupenda penda watu. Kwa hiyo sisi wenyewe mpaka tushawe kumuelewa kwamba huyu binti ni binti wa design gani. Kwa hiyo kuwa naye makini sana. Umeona? Kuwa naye sana makini, na mtu yeyote ambaye waga analazimisha kufanya hivyo waga hatoki hapa akiwa salama, na ukibahatika kuondoka hapa salama basi umefukuzwa, na kama ulitoa hela, hela yako imeishia huko huko na matibabu hayawezi yakaendelea, kwa sababu matibabu ya siku ulizopewa unazotakiwa upate matibabu ukiwa hapa mpaka uzimalize. Ukishazimaliza basi na matibabu yako unakuta ndio yamekamilika na unaenda zako. Kwa hiyo ukivuruga tu ndo kama hivyo. Ambia basi fresh, nitajitahidi. Basi kaendelea, mshale na mida ilikuwa imeenda sana, mishale ilikuwa imeenda. Baadaye tukawa tumeshuka mtoni kwenda kuoga. Basi tumeshuka mtoni huko tumeoga nini, tukapiga piga stories hapa na pale sana, wakapiga stories sana za mambo mengi sana kwenye ule mji. Basi nikajitahidi sana mimi kuzisikiliza na kuzishika baadhi ya maneno ambayo ni sitakiwi kuyafanya pale, nikawa nimeelewa na nini. Baadaye tukawa tumerudi. Basi baadaye tulipokuwa tumerudi, kwa tumekaa, sababu wanaume wanakaa kivyake, wewe na wanawake pia wanakaa kivyake. Sisi tukawa tumewasha moto wetu, kwa tumeota, unajua masuala ya vijijini kule, mtu anakuta umewasha moto, mmekaa mmeuzungusha ule moto, mmekaa tu mnaota kwa ajili ya mbu. Basi tumekaa kaa pale, wakawa wamepika pika pale, wamemaliza. Basi msosi ukaja pale, kwa amekaa msosi ukakaa, siku tukala. Siku hiyo nikaonyesha sehemu ya kulala na yeye na washikaji. Basi hiyo siku ikawa tumeishi hivyo, ikawa imeisha. Kesho yake asubuhi nikaamka kama kawaida, nikaenda kwa mama, akawa amempatia yule binti kazi ya kunifanyia. Sasa akawa amempatia maelekezo pale ya dawa anayotakiwa anipatie niendelee nayo. Basi siku hiyo kukawa kumekucha, kukawa ni matibabu ya kujifukiza. Basi na kazi ya kunifukiza alipewa huyo binti, huyo mjukuu wake. Basi imeandaliwa pale maji na nili chungu kwa kimechemshwa na nini, maji yakawa yamechemshwa imeandaliwa. Basi akaenda akanionyesha sehemu ya kwenda kuna nili kujifukiza, kaenda akaniletea shuka na nini. Baadaye kama eti hiyo dawa kama jifukiza. Baadaye nimekaa mle nimekaa takriban kama dakika 15 20 hivi. Akaja akanitoa. Akanitoa basi akanielekeza sehemu nyingine, akaenda akanipatia dawa nyingine ya kuoga, akanichanganyia. Nikaenda nikaoga, basi akaniletea na dawa nyingine ya kupaka kwenye mafuta. Basi akanipatia dawa, akanipatia na maelekezo. Basi mimi nikawa nimeondoka. Akaniambia saa 7 inabidi tena nikajifukiza. Basi nikawa nimerudi. Kutokana na zile dawa nilizokuwa nimepewa za kujifukiza zilikuwa ni kali, ni kama vile zilitaka kunishinda nguvu fulani. Mimi nikawa baada ya kutoka pale nikawa sina hali nzuri kivile. Nikawa nimetoka pale nikawa nimeenda nimepumzika. Basi baada ya kulala pale, baadaye kuna saa 5 5 hivi Wakawa wamekuja kuniamsha, wewe amka. Amka ukanywe uji, siku hiyo umenanili, siku hiyo ulikuwa umepika uji. Basi nikaamka nikaenda nikanywa uji nikamaliza nikarudi kulala. Kwa kweli siku hiyo nilishinda ovyo ovyo sana. Baadaye nimelala hapo mishara saa 7 usingizi ukawa umenipitia. Baada ya usingizi kunipitia muda wa dawa ukawa umeshafika. Akaja yule binti kuniamsha. Akanikuta nimesinzia. Akaita kama midomo miwili mitatu pale nikawa nimeitika. Basi kaamka, nikamwambia vipi? Akaniambia usingizi ulikuwa umenipitia iseka. Akaniambia muda umeshafika, si nikwambia saa 7. Nikamwambia saa 7 imeshafika. Basi sawa. Nakuja. Nikaamka pale nikajiandaa pale. Basi nikatulia. Baadaye akaniambia basi nikukute kule kule kwa jana nilipokuwa nimeenda kufukiza. Akasema sawa. Katangulia akaja akaniletea vifaa hivyo, nikaendelea akaniwekea dawa nikajifukiza. Baadaye nimeondoka, nikaambiwa utakaa kama masaa mawili, baadaye kama ukijisikia kwenda kuoga ndio uende ukaoge. Basi baada ya kumaliza kujifukiza nikaoga ile dawa, baadaye nikakaa kama dakika kama 20 hivi, nikauliza vipi naweza nikaenda kuoga? Akaniambia hamna, bado jitahidi ufikishe hata lisali moja, maana ile dawa ilikuwa inaniwasha kweli, yani kila muda nilikuwa nikukaa nikujikuna tu kama vile yani nina upele. Basi baada ya kuniambia nikamwambia hamna, inatakiwa umalize kama lisali moja hivi ndio uoge. Basi wakati niko pale najifikiria bado, maana nimeambiwa kwamba nisubie kama lisali zima lipite ndio nikaoge, na wakati huo yani mwili unaniwasha kinoma. Sasa nikaona bora tu nirudi ndani niende nisikilizie. Wakati nimerudi nimesikilizia mle ndani, nikasikia mlango na gongo hodi. Kaka, nikafungua nikaangalia, alikuwepo mgonjwa mwingine, alikuwa kuna binti mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa, lakini yeye tayari alikuwa ameshapata matibabu kidogo, alikuwa na ufadhali ajitambua, yani alikuwa anasubiria ni siku zake ziishe tu afanyeje, aondoke. Basi alivyogonga nikaja pale, mimi bado nahangaika hangaika nini, nikamwambia mambo vipi, nikamwambia fresh na wewe, akaniambia muda umesema kwamba kama unajisikia kwenda kuoga nenda kaoge. Sema masawa. Nikawa nimeondoka. Kama nimeondoka nimeenda nimechukua sabuni na kindoo. Nikawa nimewashtua wale washikaji, nikamwambia vipi nyewe mwende kuoga? Nikamwambia bana sisi tuna ratiba ya kwenda shambani jioni, kwa hiyo mpaka tutoke shambani jioni ndo tufanyeje, ndo tuoge. Akasema basi poa. Akasema mimi najisikia ovyo, ngoja nikaoge. Nikawa nimeondoka. Basi maana kile kisima kilikuwa ni kwa nanili, ule mto ulikuwa upo kwa chini kidogo. Sasa nilikuwa nimeshuka, nilikuwa nimeenda kuoga, nimefika tu nimechota tu maji, ile kuchota maji kuyaweka tu pale. Akawa amefika huyo mjukuu wa huyo bibi na yule binti aliyokuja kuniamsha. Alikuja kuniamsha kwamba anasema nenda, amesema kwamba kama unaenda kuoga nenda ukaoge. Basi walipofika pale akaniambia umeshachota maji? Nikamwambia nimeshachota maji. Nilikuwa fikiri haujachota maji tukuchotee. Nikamwambia nimeshachota maji. Basi ngoja nikupeleke yule binti, yule mjukuu yule wa yule bibi. Akasemaje, ngoja nikupelekee tu maji, usihangaike, hata hivyo si wanawake tupo kwa ajili yenu nyie. Umeona? Akasema wewe acha tu, mimi nitafanyaje? Mimi nitapeleka mwenyewe. Basi yule binti akang'ang'ana ile maji akayachukua. Sasa alikuwa anajua wanaume wanaogea wapi, maana ule mto kuna sehemu ya wanawake kuoga na sehemu ya wanaume. Basi nikamwambia sasa huko kuna wanaume wengine wanaoga, hamna, mimi nakusindikiza tu hapo hivi na yaacha hapo, wewe utafanyaje? Wewe utaenda mwenyewe. Basi kaona nisilazimisha sana, mtu mwenyewe ameamua nisaidie kuna nili kupeleka maji, sio mbaya. Basi kanipelekea maji, nikaenda nikaoga. Sasa wakati naoga mimi najua labda wamechota maji wameenda, kumbe wao wamechota maji alafu wananisubiria. Basi nimemaliza kuoga pale, ile natoka tu huko nje na waona wamekaa, wamechota maji, wamefunika ndoo, wamekaa juu ya ndoo pale na nili wanapiga story. Sasa mimi nilivyotokeza wakawa wamenipa mgongo. Sasa katika mgongo, kunipa mgongo mimi nikawa naenda tu mdogo mdogo, kwa kuta wanaongea. Baada ya kuniona wakashtuka, umeshamaliza kuoga, mbona umeoga haraka haraka? Nikamwambia hata hivyo si mimi ni mwanaume sana, naoga masaa nimekuwa mwanamke. Mwanamke ndo anaingia kuoga bafuni, mara anza kujisugua, afanyeje afanyeje, mbwembwe nyingi. Sasa sisi uga tunaga mbwembwe nyingi. Basi kaniambia bana, sisi tulikuwa tunasubiria hapa, mlikuwa mnanisubiria eti. Sasa si ningeenda tu, kulikuwa na maana gani ya kunisubiria? Akasema nyie wewe hujui tu, wewe Wewe tuende, kwani kuna ubaya gani wa wewe kusindikizana na sisi? Kaambia basi poa. Tukaanzisha safari, tunaenda mdogo mdogo tu, hao wanapiga story, baadaye tumefika mahali ile sehemu nilikuwa natembea kama dakika kama 15 kutoka mtoni kwenda kwa ile bibi. Basi wakati niko pale tunapiga story, wao wanapiga story tu, mimi niko kimya tu nawasikiliza tu, hata siwaungi mkono wala nini, mimi nawasikiliza tu wao. Mwisho wa siku wakahamia kwangu, akasema mbona wewe hata hauongei hata uchangii chochote kile? Yaani wewe unasikiliza tu, umetulia, umekuwa kama vile umefungulia redio unasikiliza tu. Kwa hiyo sisi umetufanya redio. Nikamwambia hamna, mimi sijafanya redio, isipokuwa sasa mimi siwezi kuchangia mada ambayo sijasikia kwamba kuna kitu kinahitaji kuchangiwa. Kwa hiyo ni stori zenu ambazo nyinyi mnapiga, kwa hiyo siwezi kuingilia. Ningekuwa kuna story mmepiga imenitachi labda ya kuchangia ningeweza kuchangia. Basi wakacheka hapo, wakapeana mikono watoto wa kike, tukaendelea na safari. Basi tumeelekea safari, tumekaribia kufika. Yule mwingine akawa ametangulia, yule ambaye ni mgonjwa akawa ametangulia kidogo kama hatua tatu mbele. Baadaye yule akawa amebaki huko nyuma. Baadaye alipokuwa amebaki nyuma akaniulizaje, hivi wewe ulishawahi kuwa na mpenzi mazingira haya? Nikamwambia mimi sijawahi kuwa na mpenzi, afu pia sihitaji kuwa na mpenzi. Akaniambia unahitaji kuwa na mpenzi? Mimi sihitaji kuwa na mpenzi kabisa yani. Kamba akaniambia kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Sasa kama hujawahi kuwa na mpenzi itakuwa ni ngumu. Nikasema mimi sihitaji, na hata hicho kitu ambacho wewe unataka kuniambia mimi sihitaji hata uniambie. Basi baada ya kuona nimemjibu vile shiti, akawa amenyamaza, sisi tukawa tumeendelea na safari. Basi tulipofika na safari pale, basi wakafika wakaendelea zao, maana sisi nyumba zetu zilikuwa chini, yeye nyumba zao walizokuwa na kazi zilikuwa kwa juu. Basi walipofika wakapitiliza, mimi nikaingia zangu kujipaka mafuta, nikamaliza kupaka mafuta, nilikuwa nimetulia pale. Baadaye yule bibi akawa ameniita. Akaniambia vipi, salama, unaendeleaje? Nikamwambia sasa hivi naona kidogo naendelea vizuri, lakini baada ile dawa nilivyojifukiza mchana kidogo iliniletea kama vile nilikuwa nasikia kizunguzungu, yani nilikuwa najisikia ovyo ovyo, lakini kidogo sasa hivi najisikia vizuri. Akaniambia hiyo ni dawa ilikuwa hiyo ni dawa inapambana na uchafu ambao uko mwilini mwako. Kwa hiyo lazima kuna hali fulani, kuna muda utakuwa unajisikia mwili haupo sawa na kuna muda utakuwa unajisikia mwili upo sawa. Kwa hiyo lazima ujitahidi kupambana na hali utakuwa umekutana nayo. Kaambia haya basi fresh. Akaniambia sawa. Mimi ni hilo tu nilikuwa nakujulia hali. Nikasema sawa, mimi nikarudi. Akaa nikatulia. Baadaye masela wale walikuwa wamekuja, akaniambia kwa kwenye saa 12, akaniambia bana, unaweza ukatusindikiza na sisi tukaoge? Nikamwambia hamna noma, fresh wewe tuendeni. Sasa hivyo nimekaa tu hapa sina kazi yenyewe, itakuwa ni vizuri zaidi. Basi nikawa nimeondoka nao mpaka mtoni. Kufika pale mtoni wakawa wameogaoga na nini. Baadaye tukawa tumerudi nyumbani. Rudi nyumbani tumekaa tumesikilizia. Muda msosi umefika, tukawa tumegonga chakula pale, muda wa kulala tumeingia, maana kidogo pale tunachelewa. Tulikuwa tunachelewa kidogo kuna nili kula, maana tulikuwa tunakula kwenye saa 4 saa 5. Ujue uanze kupiga stori za hapa na pale, maisha ya kijijini kama unavyojua, lazima mkishamaliza kula stori za hapa na pale na nini, mpaka uje kwenda kulala saa 5 saa 6. Basi kwa tumesikilizia hapo, baadaye muda nimelala. Wakati tunaingia kulala, tukasikia mgango ule mlango ule unagongwa. Baada ule mlango kugongwa, alikuwepo yule jamaa akaniambiaje, mwanangu, nani anagonga au nani amebaki nje? Tulivyoangalia wote tuko ndani. Basi tukafungua mlango. Akaniambia mwanangu, nenda kafungua. Nikamwambia mimi siendi kufungua. Akaniambia wewe nenda. Basi jamaa akaenda kafungua. Alipoenda kufungua akakutana huyo mjukuu wa huyo bibi. Akamwambiaje, akamuuliza, maana tayari alikuwa ameshanifahamu, tulikuwa tumeshafahamiana na majina. Akaniambia Sinya ameshalala. Akamwambia yeye Sinya kashalala. Akaambia mwambie bibi anamuita. Umeona? Basi wale jamaa wakaniambia unaitwa huko na bibi. Basi nikawa nimetoka nje. Basi kutoka nje, wakati tumepiga hatua kama hatua 5 6 hivi, yule binti akanishika mkono. Aliposhika mkono akaniambiaje, hauitwi na bibi, mimi ndo na shida na wewe.
Umeona? Nikamwambia una shida gani tena usiku huu? Akaniambia bana, mimi shida yangu ni shida ndogo sana. Nikamwambia una shida gani? Nikamwambia mimi kwa kweli kwa mwanamke kumueleza mwanaume huwa ni ngumu sana, lakini kama mimi ukiniona mimi ni maraya basi sawa, itabidi unisamee tu. Kama utaniona maraya basi utaniona maraya, lakini mimi inabidi tu nikueleze hisia zangu nilizonazo kwangu, sababu ndani ya hizi siku zilizokuja mimi nimehangaika sana. Umeona? Akaniambia mimi nakupenda, nataka niwe na wewe. Nikasema Mungu wangu, changamoto hizi tayari. Sasa hizi changamoto mimi naepukana nazo vipi? Nikamwambia sasa sikiliza, ili swala kulizungumzia usiku sio vema, hebu nitafute mchana, alafu pia tutafute na mazingira ya kukaa tuongee, lakini sio mazingira haya. Umeona? Kwa sababu hata vitu vinavyoendelea hapa na vitu nilivyoelezwa hapa ni vitu ambavyo ni vizito. Kwa hiyo na hiyo mada unayoizungumzia mimi, kwa hiyo nahitaji nijue, yani nahitaji nijue kiundani zaidi, alafu mwisho wa siku nitakuja nikueleze. Umeona? Kwa hiyo hiyo mada naomba utafute muda, kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, basi tukae tuzungumze, lakini kwa usiku huu mimi sitakuwa na mazungumzo mengi zaidi ya hayo tu. Akaniambia basi sawa, nikutakia usiku mwema. Akawa ameondoka. Basi alivyoondoka, kesho yake kumekucha asubuhi, dozi kama kawaida ikaendelea. Maana ile ya kujifukiza naambiwa natakiwa ile ya kujifukiza ilikuwa nijifukiza siku 7. Basi ikaendelea kesho yake tena tukaendelea vile vile, kafukizwa baadaye. Napumzika hapo hivi baadaye, maana yake madawa nilikuwa nimekisha jifukiza najisikia vibaya na kaa pale nenda kuoga. Sasa muda huo siku hiyo nimeamka nikafukizwa hiyo dawa. Muda uliofika wa kuoga nikawa nimeondoka nimeenda kuoga. Sasa kumbe wakati nimeenda kuoga kuna yule binti ambaye ni mgonjwa yule ambao walikuja wawili kule kisimani. Basi wakati mimi naenda yeye alichukua ndoo naye akanifuata wapi? Mtoni kule. Basi nimefika tu nimeshamaliza kuchota maji hapo najisugua sugua miguu hapo ndo nikaoge. Akawa amefika tukasalimiana naye pale, maana yeye alikuwa ameenda shambani. Muda ambao amekuja mimi nilikuwepo tu nyumbani, sikuweza kuonana naye. Sasa nikawa nimetulia zangu pale, nimetulia. Baadaye nikamuuliza vipi, akaniambia fresh, mbona uchoti maji? Maana alipofika akanikuta mimi nimetulia pale nasugua miguu. Hakuongea kitu chochote zaidi ya salamu. Baadaye akawa ametulia tu pale ananiangalia mimi nafanyeje? Nasugua miguu. Baadaye nikamwambia vipi, mbona uchoti maji? Akaniambia nakusubiria umalize kuoga tufanyeje? Turudi wote nyumbani. Nikamwambia haya. Akasema basi sawa, hamna noma. Basi mimi nikaenda huko nikaenda nikaoga. Basi nikaoga, nikawa naoga namtegea ili navuta muda nichelewe aondoke ili mimi nirudi nyumbani mwenyewe. Basi kumbe muda navuta muda na yeye naye amesema kwamba nakusubiria. Yaani muda navuta nikaenda kumwangalia na mcheki bado yupo. Lakini nikimwangalia nimeshamaliza kuoga, nimevaa, nimeshajipaka na sabuni. Na si kule kwetu bado kwa ushazoea bana. Ukishaoga maisha ya polini sisi, ukishaoga ukimaliza cha kwanza unajipaka ni sabuni baada ya mafuta. Kwa hiyo nimejipaka sabuni nimemaliza namchungulia bado yupo. Nikakaa nikajiuliza huyu binti ni aje? Lakini nikasema kwamba hamna noma, hebu ngoja tu nisimpotezee muda sana. Basi nikawa nimetoka, nikawa nimechota na mimi maji pale na nilinusu kindoo nikawa nimening'iniza, tukawa tumeenda. Wakati tunaenda yule binti akawa akaniambia, "Sasa mimi naomba kufahamiana majina." Nikamwambia wewe unataka unifahamu mimi jina. Kwa hiyo wewe siku zote hizo mimi nimekuja hapa hivi haujawahi kuniuliza au hujawahi kusikia jina langu. Nafikiri jina langu kulisikia umeshalisikia. Sema tu labda unataka ufanyeje? Unataka mimi nikueleze, lakini ina maana kwamba wewe usikiage hata yule nani mwenzako aniita akaniambia, mimi nasikiaga lakini mimi nataka unipe jina lako kamili, maana sasa nasikia unakuita Sinya Sinya Sinya, mimi sijawahi kusikia hilo jina. Kwa hiyo lazima nimetaka tu uthibitishe mwenyewe kwamba nisikie ni Sinya, kunaitwa Sinya kweli au ni aje. Basi mimi nikamwambia sasa wewe, mimi naitwa Sinya kweli, jinsi ulivyosikia hivyo, mimi naitwa Sinya. Na mimi naye nikamwambia, na wewe unaitwa nani? Yeye akaniambia yeye anaitwa Gati. Nikamwambia unaitwa Gati? Nikamwambia basi fresh, hamna noma. Na mimi nishamaliza kuoga. Sasa hapa nilipo cha msingi, juzi tukaongozana na nyie kuacha jana. Nilikwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani Kwa kweli baadaye nilikaa nikawaza sio vyema nianze kuongozana na nyie. Sasa wewe cha msingi wewe tangulia. Ukishafika ukimaliza kama dakika 5 dakika 10 basi mimi nitakuja, mimi sitaki kuongozana na wewe siku ya leo. Basi yule binti naye akasema bana, wewe usio na wasiwasi wowote wala nini, wewe twende, bibi pale hana noma wala nini. Sema bibi ana noma kwa mjukuu wake. Nikamwambia hamna, hata kama sio kwa mjukuu wake, wewe nenda tu. Basi yule binti amegoma. Basi alivyogoma nikamwambia basi sawa twende, lakini sio vyema ulichofanya hivyo, ulipaswa unisikilize mimi. Akasema hamna, mimi na shida na wewe, nataka niongee na wewe, ndio maana umeona nimekusubiria muda mrefu pale. Kaambia una maongezi gani na mimi? Kaambia mimi na maongezi tu na wewe. Akaniuliza nani nyumbani kwenu ni wapi? Nikamueleza nyumbani kwetu ni Kiagata. Mimi naye nikamuuliza nyumbani kwenu ni wapi? Yeye akaniambia nyumbani kwao ni Bunda. Umeona? Nyumbani kwenu ni Bunda. Akasema basi sawa. Bana akaniambia bana, mimi nimekupenda. Na sio nimekupenda kimapenzi. Mimi bana nimekupenda, ikiwezekana mimi niishi na wewe. Mimi nataka unioe. Nikacheka nikamwambia wewe unataka mimi nikuoe? Eti nataka nikuoe. Nataka unioe. Nikasema aisee, sasa mimi mwenyewe hapa nilipo. Kwanza cha kwanza wewe umekuja upo kwa mtaalamu na matatizo yako, umekuja kutibiwa. Na mimi naye pia nipo kwa mtaalamu na matatizo yangu nimekuja kutibiwa. Alafu unaniambia kwamba umenipenda unataka nikuoe. Sasa nikamuuliza kwanza wewe ni kabila gani? Akaniambia mimi ni Mkuria. Kwanza usikie jina ambalo linaitwa Gati. Nikamwambia Gati inaweza kuwa ni Mkuria sasa hivi hata Waswahili wanaita Gati. Kwani Gati si ni jina tu? Akaniambia hamna, mimi ni Mkuria. Nikamwambia wewe ni Mkuria eh. Nikamwambia sasa ni Mkuria, hata kama ukisema mimi nakuoa, mimi nyumbani kwetu hamna ng'ombe takazopeleka nyumbani kwenu, na nyumbani kwenu watahitaji ng'ombe. Mimi sina ng'ombe. Kwa na kusema kwamba kuna swala la kuoana mimi na wewe ni swala ambalo halitowezekana, ni swala gumu. Nikamwambia kwanza mimi hapo nipo tayari nina mchumba. Umeona? Akasema una mchumba? Akasema sawa kama una mchumba, lakini hata mimi nipo tayari, hata kama utanioa mke wa pili mimi niko fresh tu, mimi nakusubiria wewe tu. Na nitafurahi kama utanikubalia. Mimi nikamwambia sasa kilichopo hizo mambo sasa hivi tu tuachane nazo. Nikamwambia wewe una muda gani hapa kutoka umekuja? Akaniambia mimi sasa hivi nilikuja nilikuwa tatizo langu ni kubwa na kama miezi miwili sasa hivi hapa hivi. Nimebakiza kama wiki mbili, nifanyeje? Niondoke, maana shida yangu imeshaisha na zile siku nilizokuwa nimeambiwa zimeshaisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa nasubiria nimalizie malizie hapa hivi, na kuna baadhi ya dawa ambazo zilikuwa zinatakiwa hazipo mpaka zifuatwe polisi, waende wapi wapi huko. Kwa hiyo kuna kijana waga yuko hapa, kwa hiyo aliagizwa sehemu kwenda kufanya kazi, bado hajarudi. Kwa hata atakaporudi ndio ataenda polini kutafuta hiyo dawa, nije mimi nitengenezewe nirudi nyumbani. Nikasema Mimi nikamwambia sasa kama ni hivyo, mimi hapa ndo kwanza nimeanza. Nadhani zilikuwa zimezidi sana leo, kama ni siku ya 4 ya 5. Kwa hiyo nina siku 21 za kukaa hapa. Kwa hiyo kama nina siku 21 za kukaa hapa, kwa hiyo tufike sehemu tuangalie kwanza ambacho ni kitu kilicho tupeleka sehemu. Baadaye hicho kitu tukishakimaliza tukaona tumeshakuwa sawa, wewe umeshakuwa sawa, umeenda kwenu na mimi naye nimeshakuwa sawa. Baadaye uzuri sasa hivi mzungu alishaleta mawasiliano, dunia imeshakuwa ni kijiji. Kwa hiyo nina uwezo kuwasiliana na wewe vizuri tu ukiwa huko na mimi nikiwa hapo nitakapokuwa kwa muda huo. Kama kweli utakuwa una userious na hilo jambo, basi fresh itakuwa so jambo baya, kwa sababu wote tumekutana kwenye mazingira hayo, una shida zako na mimi na shida zangu, tumekutana katika matibabu. Umeona tuunganikane tuwe kitu kimoja, sio mbaya. Ila tumalize kwanza hichi tulicho ambacho kimenanili kimetuleta hapa. Maana ukizingatia mimi mwenyewe masharti niliyopewa hapa, sitaki kutembea na mtu ambaye amekuja kutibiwa hapa, waliokuja kutibiwa hapa au binti wa hapa. Kwa hiyo sitaki kutembea naye kabisa mpaka pale nitakapomaliza matibabu, nitakapoondoka. Labda sasa huko nje ndio sijajua siku ya kumaliza matibabu nitapewa masharti gani, ndio sijui. Umeona? Kwa hiyo tujaribu kuwa wavumilivu. Basi yule binti akaniambia basi nimekuelewa, hamna shida. Mimi nitakuwa mvumilivu kwako, nitakusubiria mpaka siku utakapoondoka. Utakapomaliza na nili matibabu yako, na siku mimi naondoka hapa nitajitahidi niondoke na mawasiliano yako, na wewe Na jitahidi sana kuwa wakati huko hapa, hata kama nikiondoka nikuache, basi jitahidi kunifikiria, usije ukanitelekeza, nakupenda sana. Nikamwambia poa, hamna noma, hata usijali tu, yote na yote tumwachie tu Mwenyezi Mungu atubariki tupate uzima. Yani kikubwa ni uzima tu, uzima ukuwepo, au hayo mambo mengine yote yanawezekana. Basi bana, tukawa tumeondoka, tukawa tumeshakaribiana kufika nyumbani. Basi kufika nyumbani pale tukaendelea na stori nyingine. Basi akaondoka. Alivyoenda, kumbe wakati tunakuja yeye ameingia anapanda, kwa sababu nyumba zao ziko kwa juu, sisi nyumba zetu ziko kwa chini ambapo tunalala wavulana. Wakati mimi naingia hapa, kumbe yule mjukuu yule bibi alituona wakati tunaingia getini, maana kuna geti za vijijini, zile geti zilizokuwa zimezungushiwa na miba, baadaye wanachora kama miti fulani hivi. Kwa muda tunaingia pale getini, yule binti yuko juu anatuona, umeona. Sasa baadaye ameshuka, mimi nataka kuingia ndani. Baadaye nikasikia kama vile naitwa. Sasa baadaye nimegeuka hivi naona wamesimama wanahojiana maswali, yule kama vile yani anamuhoji kitu fulani, yule anambia hamna, mimi nilikuwa tu nimeenda kufanyaje, yani kuchota maji, yani kwa ishara zile ambazo nilikuwa naona ni kama vile alikuwa anamwambia kwamba mimi ninafanyaje, nilikuwa nimeenda kuchota maji. Baadaye nikaona majibishano fulani, baadaye yule nikaona amekasirika tu ameondoka. Baadaye huyu naye akawa ameenda zake, akawa amepeleka maji. Basi mimi nikawa nimeingia zangu ndani, nimekaa nimetulia. Baadaye akatumwa, kuna kitoto kilikuwepo pale cha kiume kidogo. Yule mtoto akawa amekuja pale akaniambia, kaka unaitwa na bibi. Umeona? Baadaye nikawa nimetoka pale, nikawa nimeenda. Nilipoenda pale nikamsalimia bibi, akaitikia fresh tu na nini, akasema ulikuwa umeenda wapi? Mbona muda mrefu leo umeenda kuoga muda mrefu sana? Ulikuwa umefanyeje? Akamwambia nilienda kuoga, baadaye nikawa tumekutana na huyo binti na yeye naye pia alikuwa amefuata maji huko. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja tu tunabadilishana mawazo, tunapiga stori za hapa na pale na nini, stori za maisha, maradhi yake anasumbuliwa na nini, na mimi naye nikawa kumueleza nini kilichonileta hapa, anasumbuliwa na nini. Kwa hiyo hivyo tu atakuwa na mambo mengine. Yeye akaniambia, kijana, na kuonya sana na kuonya mara mbili tena, kuwa makini sana na kile kitu ambacho mimi nilichokuambia. Ukikubali kuepukana na vishawishi utasaidika, ila usipoelewa basi mimi huwa sio mtu wa kuongea sana, kwa sababu wewe sio mtoto kwamba nikuelekeze kila kitu na kuelekeza. Wewe mwenyewe unajua ulichokifuata hapa ni nini. Kwa hiyo jaribu kukaa mbali na hao mabinti, hebu acha mazoea na hao mabinti. Kwani ukikaa mbali na hao mabinti wewe utakuwa utapungukiwa nini? Au wakiwa na kufuata, kwani ukiwakataa kwani kutakuwa na shida gani? Kaambia mimi sio kwamba ninawafuata hao mabinti. Mimi mabinti siwafuati, isipokuwa ninapokuwa nimeenda kuoga, wale mabinti wanafanyeje? Wanakuja wao wenyewe.